Hi friends, hi fans, hi my good people. How are you? How are you doing? Welcome back to this channel, guys. Please subscribe to Nelly TV, like, comment na utabarikiwa sana. So guys, mimi kwa maisha yangu, Kwa maisha yangu nachukia kuambia mtu kitu nikijirudia rudia. Mi natakanga nikikwambia kitu unafuata ama unasikia yenye nimesema. Sipendangi kujirudia rudia kwa sababu wewe ukiniambia I do it immediately ama ninafanya vile umesema. Sipendi kuignore mtu. Sipendangi kuignore mtu. So ukiona mtu mwenye unaambia kitu ana ignore, huyo mtu huwa anataka yeye akikwambia ufanye, lakini wewe ukimwambia hawezi fanya. Nachukia. Pia nachukia yule mtu ako against God's message. Ai, sipendagi. Ama nione ati mtu anatembea karibu na pastor, then unapata anafanya vitu za ujinga za ovyo. Mimi nachukia. Huwa nataka ukitembea na pastor, you behave. Ukuwe mtu wa heshima. Kwa sababu mimi huwa naamini watumishi wa Mungu ni wale watu ambao wako na heshima zao, wanatumikia Mungu. So kuna vile inafaa uwa respect. Their message you have to respect. Akikwambia fanya hii, unafanya. Usifanye hivi ni vibaya, unakosa kufanya. Mbona niseme hivi? Mtume Elvis ameishi kusema dhabihu dhabihu. Pastor Joshua dhabihu dhabihu. Pastor Elijah, Pastor Patrick dhabihu dhabihu dhabihu. Mafans pia dhabihu dhabihu dhabihu. Kai Tycoon and Senior Dev, nyinyi ndio mnarudisha gurudumu linakosa pumzi. Gurudumu likitaka kujaa hewa, nyinyi mnaitoa. Gurudumu ikitaka kujaa hewa, nyinyi mnatoa. Ukijua kama hapo kwa studio unajua Elvis ni mtume, hata hujamwamini ni mtume, wewe unaonaga ni kama mavingumu ndio anakuchapanga. Yaani unazoea mtumishi wa Mungu mpaka tu mara mnamuita bazenga, mara ni, yani you don't respect the man of God. You don't respect the word of God. You don't respect the message from God. Yani mnachukulia tu vitu kama kawaida. Kawaida. Ulikuwa unataka mtume. Mungu alikupa mtume. Pastor J waliomba, kila mtu aliomba. Mungu akaona nini? Akupe Elvo as mtume. Kwa J kuna Elijah ambaye alikuwa Kibe, akakuwa Elijah as mtume. Si wewe Senior Dev huwa unaona Pastor J akiwa na mtume. Wakati ulikuwa Zanzibar, ulisemaje tuende Kenya hata tuite Pastor J akuje na mtume wake aone vile watupe any message, aone vile kutaenda ama aone vile mambo yapo ama ni nini hicho inafaa wafanye. Yaani nashangaa wewe unajua Pastor J ako na mtume, unaamini mtume wa Pastor J, lakini wewe uko na mtume ndani ya studio, you cannot believe in him. You cannot trust your mtume. You have God's messenger with you there. Lakini ignorance, I miss sipendangi hiyo kitu jameni. Nachukia ignorance. Nachukia. That's ignorance. That's ignorance. Sijui mnaweza fanywaje. Pastor Elijah, Mtume Elijah sasa ni viboko tu kwa J. Huko kwa J ni viboko tu. Sasa hii wameanza kuingia line. Lakini hapo mwanzo mwanzo akina Miriam, akina Fandemeri walikuwa wanafanya vituko. Akina George walikuwa wanafanya vitu vingine yenye hata istahili. Sasa hii mtume anawanyorosha, wameanza kumwamini, wameanza kumtumikia Mungu.
Wakijua kweli kuna messenger wa Mungu, kuna messenger ambaye anatumwa na Mungu. Saa hii wamenyoroka. Hata Afande George alikuwa anafanya fanya vitu, saa hii ananyoroka, anarudingi na koti mbio sana. Anarudingi na marathon 100 meters. Saa hii wanajua kumbe kuna mtume. Lakini Senior Dev hajaiamini hiyo kitu. Anaweza amini kwa Riaga, anaweza amini kwa Pastor J, lakini kwake huyu wake mwenyewe anamdharau. Huyu wake mwenyewe anaignore message yake. Akimwambia hii hafuati. Sasa mtasaidikaje? Pastor Joshua tu mwenyewe, Senior Dev Pastor Joshua ameishi kuimbia Senior Dev wimbo wimbo hiyo hadi imekuwa tu wimbo dhabihu dhabihu dhabihu. Pastor Joshua anaenda ananyamaza kidogo, akiona pia unaendelea upuzi ndio tena anarudi akiwa amejaa. Yaani mnazidi tu, yani mwambiwenge kila siku kila siku kila. Wallahi kama mngekuwa watoto wangu Senior Dev na Tycoon, mnaita mtume Bazenga, mnaita mtume Mavingumu. Kama mngekuwa watoi wangu ningewanyorosha. Hey, ningewanyorosha mwingie line bwana. Najua kama nyinyi ni watoto tutasema nyinyi ni watoto tunaelewa. Lakini hata chenye mnafanya watoto hata ni afadhali. Unajua unaweza enda safari uambie mtoto nipate kama umeenda maji. Anaweza kosa kuenda, lakini akiona unarudi ndio unaona anakimbia na mtungi mtoni. At least. Lakini sasa nyinyi hamsemezeki, hamwambiliki, hamsikiki, hamfanyiki. Mtasaidikaje? Yaani it's like mnafurahianga yale yenye mnapitia. Because kama mngekuwa mnaumia, mngekuwa mnafuata ujumbe wa Mungu haraka bila kusita. Mungekuwa mnafuatilia mbio sana kwa sababu mnajua mnaumia na mnataka usaidizi. It seems hamuumii mahali. It seems hamuumii. Hata yani mafasi ndio tunachokanga, tunalia, tunalia. Na nyinyi mko na messenger wa Mungu anawapea kila direction, kila kitu. And then what is this? Dhabihu ya Pastor J akitolea Elijah 300K alitoa na siku tatu. Yeye anakuja online almost every day. As long as ako na shida anakujia kulilia mafansi wake. Mafansi wake wanamuelewa, wanamsaidia. Ma negatives zinaandikwanga kwa hiyo comment section. But Pastor J anasemaga watu wangu mafansi wangu wenye mko comment section, nyinyi deal na huyo mtu. Hajawahi chukulia hiyo comment serious ati inamguza mahali moyoni. Lakini Senior Dev, you keep on taking negativity zenye zinakumaliza. Ati siendi live kwa sababu wanasema oh, nakula pesa. Siwache waseme, as long as you don't eat the money, as long as you don't take the money and use, as long as wewe unajua chenye unafanya, mbona ikiume? Basi wakisema unakula na ukose kuja, na watakuwa wanasema basi si unaona bado anakula ile yenye alikuja akachukua online. Akakuja akatuambia tuchange, bado anaikula. Na hapana. Kwa nini? Kwa sababu you believe in negatives. Zitakuharibu Senior Dev. Mimi sipendi mtu mwenye anachukia mtu wa Mungu, walai. Ai, mimi nachukiaga sana, sijui kwa nini. Ati mtumishi wa Mungu anakuambia hii na unakataa. Mtumishi wa Mungu ule wa ukweli mwenye alichaguliwa na Mungu afanye hii huduma. Yule ambaye the anointed one, mwenye alichaguliwa na Mungu, unaimuignore. Ai, sipendi. Walai mimi sijaipenda. Sijawahi. Hadi ni ignore message kutoka kwa ama SMS kutoka kwa rafiki, lakini si kutoka kwa Mungu. Tycoon yeye bado anauliza tu nini? Message gani? Nini? Na mnajua tu ni dhabihu tunatafuta. Senior Dev, kama ungelikuwa umekuja online hata siku 4, tulikuwa tumemaliza hii kitu kitambo. Wewe ndio unapea hata mafans ujeuri, hawataki kuchanga. Kwa sababu wanaona wewe ni mjeuri, pia wao wanakuwa na ujeuri kutoa. Hauwezi toa.
Tunaamini imefunguma alifunga. Huwezi kuja useme kuje tu support ABCD. Unaingia live leo, kesho hapana, kesho kutwa hapana, ndio unaingia hiyo, ndio pastor akileta ama mtume akuja aseme inafaa mtoe dhabihu, ndio tena unakimbia kukuja online. Huwezi kuja tu mtumie tu akili, kujeni online mtafute kidogo. Kidogo kidogo hujaza kibaba. Sio eti lazima tuchange 50,000, lazima tuchange 100,000. Hiyo 40,000, kesho ukuje 40,000, kesho kutwa 90,000, hiyo ingine 50, 150,000. Tumemaliza dhabihu. Ai, mimi nakasirika. Mimi sipendi walai. Kuignore message ya Mungu, aki si mimi nachukia, sijui kwa nini. Ai, si, nachukia na eish, sijui kwa nini jameni. Munisamee tu. Mimi nachukia mtu ambaye anasikii maneno ya Mungu. Haki mimi nachukia. Heri nimpende mwizi ambaye anajua Mungu yupo, ambaye anajua, ambaye hata anaweza sema Mungu atafanya hivi, atafanya hivi, atanibadilisha. Huyo anaweza msikiza. Lakini wewe una ignore tu, ignorance. Yaani kitu ignorance. Siku moja itawaumiza. Siku moja itawaumiza. Why do you believe in mtume wa Jay na wewe huko na yeye huwezi believe kwa kwake ama huwezi mtrust? Ai, mimi mnanibore. You are giving people hard time. You are giving Pastor Joshua hard time. Pastor Elijah mnawapea hard time. Hata huyo Elvo mnampa hard time. Unajua nyinyi mko low kiimani, mko chini kiimani. Elvo anataka akae mahali penye kuna watu kama Pastor Joshua, watu kama Pastor Patrick. Ndio agrow imani. The more anajaribu kugrow kiimani, the more mnampull down. Hawezi songa. Mtashinda tu kumlaumu aleti message, aleti message. Na wenye wako karibu around na yeye, wenye wameishi kukaa na yeye kila siku, hata hamuombi, hata hamuna imani. You keep on blaming, blaming Elvo, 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 Elvo. Mimi Mtume Elvis, mimi na kuomba tunyorosha watu waingie line. Nyorosha wajue kuna messenger ndani ya studio. Wanyoroshe waingie line kabisa. Wajue kuna mtumishi wa Mungu ndani ya studio. Ndio labda hiyo ndio lugha wataelewa, kwa sababu mdomo, mdomo, mdomo haifanyi any change. Labda kiboko ita change. Mtu atakuwa anasema we, nitajikuna, nitachapwa, wacha nifuate neno la sasa, wacha nifuate ujumbe ambao umeletwa. As simple as that. Kwa sababu hii mambo tunatumia mdomo mdomo, Sioni ikifanya. Sioni ikifanya. Mtume Elvis, tumia ile njia ya Mtume Elijah huko kwa Jay. Watu wananyoroka huko kabisa. Watu wananyoroshwa na kunyoroka. Hiyo ndio njia itakuja hapa kwa studio ya Senior Dev. Senior Dev na Tycoon wanyoroshwe na Champe. Wanyoroshwe waingie line. At least hapo sasa tutakuwa tunasonga mbele. Lakini tuseme mdomo mdomo mdomo, hakuna kitu itafanyika. Wallahi si wadanganyi. Ignorance ndio itazidi tu. Nimesikia vibaya sana. Nimesikia vibaya. Yaani mtumishi Mtume Elvis anaongea na Tycoon anaweka tu manyimbo zingine za kidunia. Jesus. Yaani amemgino kabisa. Yaani ni kama anaongelesha, sijui anamuongelesha, hamuongeleshi. Jamaa kwa shughuli tu zake. Yenye anatamuka tu. Mimi nimekasirika. Acheni na mimi, nimekasirika mbaya sana.